Tunaendelea msikilizaji, na hii ikiwa ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Jina Langu ni Sughaila. Katika sehemu iliyopita naongelea nani tulikuwa tumeishia pale ambapo Sungaifa, mama wa Sughaila, enzi uhai wake, tulikuwa tunapata kumbukumbu ya nini alikifanya mpaka kisha kubakwa na wale wazee wanne. Na alipokuwa anafanya uchunguzi wake, mzee Harobu baba mkwe alimwambia kama kuna jambo kubwa linalokusibu mwanangu, niambie tu ili niweze kulitatua tu kwa kadri ya uwezo wangu. Hivi ndivyo ambavyo mzee Harobu alivyokuwa amemshinikiza Sungaifa aseme, lakini Sungaifa alikatakata kata akisema kwamba kila kitu kiko sawa. Haya yanayotokea mara chache anapokuwa anamkumbuka mumewe. Harobu hakuendelea hata kumuuliza tena, na kwa kosa alilofanya ilikuwa ni kwamba hakujisumbua kufanya uchunguzi wowote kuhusiana na utofauti ule. Hakujua kama siku aliyomuuliza hivyo ndio ilikuwa ni siku ya Sungaifa kwenda kula alikuwa ameelekezwa na bwana fundi. Siku ambayo Sungaifa alijuta kuzaliwa kwa yale maovu aliyokuwa amefanyiwa. Sungaifa alibakwa na kundi la watu wote wanne. Alichezewa kingono tena akifanyiwa hivyo huku akiwa anapigwa picha na kurekodiwa kabisa na mtu ambaye alikuwa akimrekodi. Alikuwa ni fundi, maana naye alikuwepo siku hiyo. Wewe ni mtaalamu wa kupiga picha. Leo tunakupa kazi ya kuturekodi na huyu kahaba, kisha baadaye utupatie picha zetu. Alisema kwamba si ni visima vya kuchimba pesa. Ndivyo alivyoambiwa fundi. Sungaifa alibakwa kinyama, wale jamaa waliweka kinyaa pembeni na kuamua kumshughulikia vilivyo kiasi kwamba hadi alipoteza fahamu zaidi ya mara moja. Shida zangu ndo zimepelekea mnizalishe namna hii? Alisikika namna alivyokuwa akilalama Sungaifa. Bwana wale wakawa wanamcheka tu kwa akiwa anaendelea kumshughulikia. Kama isingelikuwa kupoteza fahamu kwa muda mrefu sasa, basi angefia hapo. Walimwacha hadi alipokuwa amerejewa na fahamu, na ndipo walipomtupia kiasi cha shilingi 50,000 tena walimpiga nazo usoni. Kilichoendelea msikilizaji, kaa na mimi hapa ili niweze kujuza nini kilijili. Mtunzi wa simulizi akiwa ni Bwana Hamid Jiliwa na inasimuliwa nami Director Oini kutokea hapa Simulizi Mix. Tunaelekea mwishoni, na mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi mpya inayokwenda kwa jina la The Football. Hii ni simulizi ya kipelelezi na mapigano kutoka kwa mtaalamu Patrick CK. Usikose kuungana nami katika simulizi hiyo mpya itakayoanza kuandaliwa mara tu baada ya simulizi ya Sughaila kufika tamati. Tunaendelea. Leo tunakupa pesa nyingi kwa kuwa tumekufaidi sana mwanamke kahaba wewe. Nadhani itakusaidia kuweza kupeleka Uingereza na kurudisha ukiwa na mwanawe. Akiwa mkubwa huyo mwanao, umlete naye pia hapa kwetu ili tuje tumfaidi kama mamake tulivyomfaidi, sawa? Sungaifa hakujibu kitu zaidi, alikuwa akilia tu kwa uchungu mkubwa sana. Wakati alipokuwa akikita kilio, wale mabwana waliangua kicheko. Walimuona mwanamke huyo ni kituko asiyekuwa nafaa kuhurumiwa hata kidogo. Kwa unyonge aliutafuta mkoba wake akautia kwa pani na kuondoka nao. Kazi yake ilikuwa imekwisha, lakini ilikwisha vibaya sana. Hali yake ilikuwa mbaya, yenye kutia kinyaa kweli kweli. Alijihurumia, alijiogopa. Kilipokuwa anajitazama kuamini kama ni yeye yule ambaye alikuwa akiheshimiwa na mumewe na kuthaminiwa kwa kiwango kikubwa sana. Hakuwa na thamani hata kidogo, hakuwa na thamani tena. Hata yeye mwenyewe alijiona hivyo. Siku ya pili baada ya ile tukio la kumbaka Sungaifa, kila mmoja alikuwa kwenye majukumu yake. Juma alikuwa amesharudi jijini Dar es Salaam kuendelea na harakati zake. Ile tukio kwao halikuwa zito, ilikuwa ni sehemu tu ya kuweza kufurahisha nafsi zao na zimelizika, hivyo walipotezea. Hawakufikiria kabisa kuhusu kupelekwa kwenye vyombo vya sheria. Pesa walikuwa nayo, nadhani kwamba angeweza kutishika na nini? Hawakujua wakati wao wakiwa hawataki kulikumbuka tukio hilo, yule waliokuwa wamemtendea alikuwa akipitia kwenye kipindi kigumu sana cha masononeko na kupanga nini afanye. Hadi anafika majira ya jioni tayari mwanamke huyo alikuwa ameshajua nini cha kufanya. Hivyo bila kutarajia, simu ya Mr. Elizalia ikawa inaita akiwa yuko peke yake na harakati zake. Alipotazama na kuona kwamba ilikuwa namba ngeni, akasita na kutotaka kupokea, lakini hakufanya hivyo kabla simu ile haijakata akamipokea. Mr. Elizalia, sauti ya mwanamke iliita upande wa pili wa simu. Ni nani wewe? Aliuliza kwa sauti yenye mamlaka sana. Bila shaka baada ya hapa hatutaweza kusikia sauti yangu tena wala kuiona sura yangu. Nimekupigia ili nikupe taarifa muhimu sana. Tafadhali zingatie. Wape taarifa wenzako kwamba kile kitendo cha kuweza kunifanyia unyama, yale manyanyaso ya kijinsia mliokuwa mmenifanyia wewe na wenzako, na hapa mbele za Mungu kila mmoja atalipa kwa namna yake. Ilisema sauti hiyo ya kike. Hata hakujiuliza mwanamke huyo namba yake alikuwa ameitolea wapi. Yeye alivimbishwa tu kwa mamlaka yake. Unajaribu kunitisha mwanamke?
Unajua unaongea na nani? Najua naongea na mtu mbaya, muuaji na katili sana. Lakini sijali. Zingatia niliyokuambia na kama usipuuze. Kuna siku utakuja kukumbushwa haya, lakini kitakuwa ni kipindi cha kutakiwa kulipa. Muda utakuwa huna tena. Mercedes alicheka kwa sauti kubwa, kisha baada ya kicheko akasema, mpumbavu we mwanamke kahaba. Unajaribu kutaka kuibadili rangi ya bahari kwa tone moja la damu? Kisha kusema hivyo alikata simu. Hali kama hii ilimgeukia tena Joakim, lakini naye pia alimuongelea mwanamke huyo kiburi na kumtisha sana kwamba kama ataendelea kumtafuta kumfuatafuata basi atamuua. Pamoja na kwamba aliongea kikejeli sana kwa mwanamke huyo na kumtisha, lakini walitafutana kujadili maneno ya mwanamke huyo. Kilichofanya watafutane ilikuwa ni kauli kwamba ikitokea siku wakakumbushwa yale waliotenda, kamwe wasione kwamba ni kitu kigeni kwao. Mbona kama hii kauli ya mwanamke ni yenye kumaanisha na imejirudia kwa kila mmoja? Hamuoni kama inatakiwa kuweza kufikiriwa kwa kina hii na kutolewa maamuzi? Juma alionyesha wasiwasi wake siku hiyo, wenzake walimcheka na kumuita mwoga. Kauli ya kahaba wewe inakutisha? Unataka tumfanye nini mwanamke yule asiyekuwa na mbele na nyuma? Ile 50,000 tuliyompa ndo ameona kwamba anunue simu ya shilingi 10,000 tu atusumbue? Akasema Enoch Fili. Aliponyamaza kidogo akamalizia na swali. Au ulikuwa unataka tumfanyaje? Ikiwezekana tumuulie mbali, akashauri Juma. Ah, Juma, yaani tupoteze nguvu zetu kwa yule kahaba masikini? Joakim alishangaa sana. Ndivyo walivyoidharau kauli ya Sungaifa na wala hata hawakutaka wajishughulishe kamwe. Unadhani kwamba wangejali nini sasa? Na wakati pesa iliwalevya, hawakujali kitu. Yeye alishapanga kila kitu na kuweka sawa. Mikanda ya tukio la kubakwa kwa Sungaifa ilikuwa mbele yake juu ya meza akiwa anaitizama. Ni kweli Fundi alikuwa akitaka pesa, lakini pia alikuwa amevutiwa na penzi alilokuwa akipewa na mwanamke huyo, lakini kile alichofanyiwa na watu wale kilikuwa ni kitendo cha kinyama sana. Hilo akalijua kabisa, pamoja na kulifahamu, lakini hakuwa na uwezo wa kuweza kulizuia hadi likatendeka. Kwa kushuhudia kitendo kile kitendeka mbele yake, ni kama naye alikuwa amekibariki. Fundi alikumbuka tangu mwanzo wakati Sungaifa akiwa amemfuata kama mpelelezi na kutaka kujua watu wa mwisho kabisa waliofika kwake siku chache kabla ya kuuawa kwa mumewe. Alivuta kumbukumbu hadi siku alipokuwa anashawishiwa kwa kupewa mwili ili tu awataje watu na ndipo akakubali. Alihisi damu zikiwa zinakimbia mwilini mwake kwa kasi kubwa sana. Alijiona mkosaji sana, lakini alikuwa akilikumbuka shuka kukiwa kumekucha tayari. Moyoni alikiri kabisa kwamba alikuwa amemkosea kiasi kikubwa sana Sungaifa na hakuona namna gani angeweza kumwomba msamaha. Yale yalikuwa ni maji tu na alikuwa ameshamwagika chini kwenye tifutifu, hivyo hakuwa na namna ambayo angeweza kuyachota kuyarudisha tena kwenye chombo. Hawezi kuyafuta makosa yale abadan. Akiwa yupo chumbani kwake akiendelea kuwaza, mlango ulifunguliwa bila hata kubishwa hodi. Hakushtuka kwa kuwa siku hiyo ilikuwa ni siku ya miadi na Sungaifa, siku ya kukutana kwa ajili ya kuweza kukabidhiana kazi ili maisha mengine yaendelee. Ni kweli aliyeingia alikuwa ni Sungaifa. Hali aliyoingia nayo si kama anavyoingia siku zote kwenye chumba hicho. Hakuwa kwenye mavazi ghali na hakunukia harufu yoyote ya manukato mwilini mwake. Sungaifa aliingia na lile vazi alilokuwa amebakwa nalo. Aliingia akiwa ameharibika sura kwa kipigo alichokuwa akipokea kwa watu waliokuwa wakimwingilia kingono. Yaani siku alimfanya kama walivyokuwa wakicheza filamu ya ngono hivi. Mwili wake ulijaa majeraha ya kuburutwa chini. Alimhurumia. Alikaa mbele yake na kuivuta ile mikanda, akavuta kompyuta na kuutazama mkanda mmoja baada ya mwingine. Alipolizika kwamba kila kitu alichokuwa anataka kilikuwa kipo, aliweka kwenye mkoba wake na kusimama. Oh, nitaka kusahau, sijakupa haki yako leo, alisema Sungaifa huku akiwa analivua vazi lile mwilini mwake. Hapana, hapana Sungaifa, usifanye hivyo. Kwa kitemeshi cha aibu fundi alisema, leo hunihitaji kingono? Kwa sauti yenye mikwaruzo iliyokuwa imejaa mshangao aliuliza. Fundi akatikisa kichwa kulia na kushoto kwa nguvu sana. Alikataa. Iliajabisha fundi kukataa kufanya ngono na Sungaifa wakati ndo kitu alichokuwa anakipenda. Ajabu. Kilichofanya katae ni hali ya Sungaifa kuwa mnyonge na alionekanika ni mtu aliyekuwa amelia kwa muda mrefu sana. Fundi alipokataa, Sungaifa alitabasamu huku akiwa anatoa kitita cha pesa na kumkabidhi. Hiki hakukiacha. Sungaifa akaondoka. Alipofikia mlango aligeuka na kumtazama fundi kisha akamuita. Nadhani leo tumemalizana kabisa. Asante kwa kunifanyia kazi yangu kwa weledi mkubwa. Fundi hakujibu kwa kinywa, alitikisa kichwa tu juu chini kukubali. Kimya cha muda ni Sungaifa aliyekuwa amekikimbiza baada ya kuita tena fundi. Naam, aliitika.
Umeshiriki kumuua aliyekuwa bosi wako Abu Hanifa Harobu. Fundi alishindwa kujibu hili swali. Hakushiriki kuua, lakini kwa kile alichokuwa amekifanya ilitosha kuwa mshiriki nambari 1 wa mauaji aliyekuwa bosi wake. Hujalisikia swali langu? Alikumbushia Sungaifa. Sauti yake ilikuwa iko chini, lakini ilisikiwa vyema kabisa na bwana huyo. Nimelisikia. Hujalielewa? Nimelielewa. Jibu ni ndio au hapana? Napo alikaa kimya. Baada ya kuona hataki kujibu, Sungaifa akasema, umenidhalilisha mimi na umedhalilisha familia nzima ya mzee Harobu. Niseme tu asante kwa kila jambo ulilofanya na kunifanyia. Kwa heri. Sungaifa alifungua mlango na kupotelea nje. Fundi alinyong'onyea sana. Hakuona la kufanya. Mwili wake aliuona kwamba ulikuwa ni mzito kiasi kwamba hakuweza hata kufanya chochote kwa wakati huo, zaidi tu ya kukodolea macho mlango, utazani kwamba bado alikuwa akimuona Sungaifa mahala hapo. Siku iliyofuata asubuhi, akiwa amevaa mavazi yake ya ghali, alimwomba baba mkwe wake wakutane sehemu ya mazungumzo. Walikutana hapo na mazungumzo yakaanza. Baba, alianza kuita Sungaifa. Bwana Harobu akanyoa macho yake na kumtazama Sungaifa akisema, najua sikutumia njia sahihi, lakini sikuwa na namna nyingine zaidi ya hii ambayo nilikuwa nimeitumia. Nisingeweza kulizeka kuona hakuna chochote ambacho kinachoendelea kuhusu upelelezi wa kifo cha mume wangu. Nimetumia kila mbinu hadi nimefanikiwa kuweza kuwajua wauaji wa mume wangu. Ingawa sikuwajua tu kwa majina, lakini kwa hawa wa mwanzo inatosha kabisa kuweza kuanza nao. Watu hawa wana jeuri ya pesa. Wanajisifu kwamba pesa wanao, lakini pia wanaweza kupoteza wakati wote kama utaonekanika kimbelembele kwao ama kwenye mipango yao. Sitaki wafikishwe mahakamani, nataka walipe kama walivyokuwa wamemtendea mume wangu. Nataka nao wauawe. Mwanangu, ina maana muda wote huo ulikuwa ukiwapeleleza tu hao watu kimya kimya? Harobu alishangazwa sana. Ndio. Na si kimya kimya nilikutaarifu, ila sikukutaarifu kwa dhati. Na ndio maana unaona kabisa kama nilikuwa nafanya kimya kimya. Dhamira yangu ilikuwa ni kuifanya kazi mwenyewe. Sikutaka kabisa kuweza kukushirikisha kwa kuwa sikutaka kuweza kuingiza matatizoni. Niliyokumbana nayo ni makubwa sana na hayawezi kabisa kuhimilika, ila ninachoshukuru ni kwamba nimefanikiwa kwa asilimia kubwa mno, alisema Sungaifa. Harobu akameza mate na kushusha pumzi nzito mno. Kama hutaki waingie kwenye mikono ya sheria, unadhani kwamba tuwezaje kuwaua? Ni akina nani kwanza watu hao? Bado alishindwa kuelewa Harobu. Utawajua, ingawa sitaki uwajue sasa hivi, maana unaweza kuingia matatizoni. Utawajua baada ya mpango kukamilika kwa 100%. Nieleze mpango wako. Nataka mwanangu mimi ndiye afanye kazi ya kuweza kuangamiza watu. Sungaifa mwanangu, unasemaje? Yaani mjukuu wangu mimi, tena huyu ambaye ndio jicho langu lililobakia, afu ndo afanye mauaji? Harobu alipigwa na butwa. Ndio baba. Najua ni ngumu na huwezi kabisa kunielewa. Huu ndio mpango ulionimwaga damu kwa muda mrefu sasa. Usijali, kila kitu nimeshakipanga na kukiandaa. Nachokuomba baba ni wewe kwenda Uingereza kukutana na kaka yangu mimi anayeishi huko. Nimeshatuma bahasha ya mpango mzima kwake. Kaka yako Abraham? Ndio. Yeye ndiye atafanya nini ili kuweza kuangamiza hawa? Alitaka kujua mzee Harobu. Sikia baba, licha kwamba sote tumelelewa kwenye maadili ya kidini, lakini kila mmoja ameingia katika utafutaji wake kwa maisha. Dini imekuwa ni kama vazi la kuweza kumhifadhi, lakini ni mtu hatari anayejuana na magenge mengi sana ya kihalifu. Kazi yake kubwa ni uuzaji wa madawa ya kulevya jijini London na viunga vyake. Baada ya kumtumia bahasha alinipigia simu lakini sikupokea. Anajua kwamba nimeshakufa tayari. Anasubiri ufike London ili akukabidhi kwa mtu aliyemtafuta kwa lengo la makubaliano ya kumwandaa Sungaifa kuja kulipa kisasi cha baba yake na mama yake. Hili halina mjadala tena. Harobu alihema kwa nguvu na kutaka kutia neno, lakini Sungaifa akawahi yeye kuzungumza. Tafadhali baba, utawasiliana na kaka Abraham kupitia mawasiliano hapa. Hakikisha unawasiliana baada ya kufika London. Ukifika unajua kwamba utakwenda kumuona Sungaifa kwenye kituo anacholelewa. Mwambie mama yake nampenda sana. Najua kwamba akikuwa na akiwa yuko na ari ya kuweza kuifanya kazi yangu atahitaji kuniona. Mwambie kwamba namsubiri kwa hamu kubwa sana. Alipokwisha kusema hivyo, Sungaifa akanyanyuka akimwacha babake mkwe, akimuita kwa sauti kubwa, akimtaka kurudi kwa lengo la kumwelewesha alikuwa na maana gani kwenye maneno yale yake. Sungaifa hakugeuka. Alikwenda kwa mamake mkwe ambaye alikuwa ni mzima sana, wala hata si mwenye maradhi sana. Alizungumza naye mawili matatu, Kafarijiana pale na kucheka, kisha akawaaga wote kwa pamoja na kuambia kwamba wataona siku ijayo kama Mungu akiwaamsha akiwa salama. Aliondoka akiwa hai, lakini alipanga kuachia majonzi mazito sana watu hawa. Siku hiyo Sungaifa aliwacha njia panda mtu na mkewe wasimuelewa hata kidogo. Hata hivyo hakuwa na namna, kwani binti mwenyewe hakutaka hata majadiliano. Siku ya pili asubuhi ndipo Harob alipostaajabu baada ya kuukuta mwili wa Sungaifa akiwa garini, huku tundu lililokuwa limekaukia damu likiwa limeanzia eneo la kidevuni na kutokea utosini mwake. Sungaifa alikufa kwa kujipiga risasi. Hakuna ambaye alikuwa anajua kama mwanamke huyo alikuwa na dhamiri mbaya kabisa. Kwenye mkono ambao ulikuwa umekamatia bastola pembeni yake kulikuwa na flash ndogo. Alichukua na kwenda kusikiliza. Kwanza yalikuwa ni yale mazungumzo ambayo alikuwa akiongea naye siku iliyokuwa imepita, na mwisho kulikuwa na maneno mafupi yaliyokuwa yamewekwa. Baba, unisamehe kwa maamuzi magumu. Kama nisingeweza kuangalia usoni, najua mama atapitia machungu sana kwa kuwa mimi ndiye ambaye mwanawe wa pekee niliyekuwa nimesalia. Mwambie mama nisamehe pia. Upelelezi ndio ufanya kuwatambua wauaji wa mume wangu haukuwa mdogo na umeniacha nikiwa na majeraha yasiyopona. Na kuahidi wote watalipa kwa haya. Harob alilia kama mtoto mdogo. Mbaya zaidi, taarifa zile zilipomkuta mkewe, hapo hapo alipata mshtuko na kupoteza fahamu. Alipomkimbiza hospitali alichukua muda mrefu kuweza kurejea na fahamu zake. Sumaya hakuweza kushuhudia mwili wa Sungaifa ukizikwa. Sungaifa alizikwa wakati mama huyo akiwa bado hajarejea na fahamu. Hata Harob akajua baada ya kumzika Sungaifa atafuata mkewe. Harob alipitia magumu mno, na hata fahamu zilipokuwa zimrejea mwanamke huyo akajikuta akiwa ameibuka na maradhi ambayo ya kupooza upande wote wa kushoto wa mwili wake. Ilikuwa ni zaidi ya pigo kwa Harob. Mwezi mmoja, wakati hata nyumba hiyo haijazoea majonzi waliokuwa wameyapata, Idano anaingia nyumbani kwao na kuja kuwawashia moto akimtaka ampe mali zake zilizopotea, la kama si hivyo anaweza kumfanyia kitu kibaya ambacho hakuwahi kabisa kukiwaza kwenye maisha yake yote. Idano, tambua nimepoteza mwanangu kwenye tukio hilo. Nilikuwa nimepoteza mzigo, mimi ndiye ambaye niliyopoteza zaidi. Si kama sitakulipa, ila hebu niacheni malizane kabisa na matatizo kisha nitakulipa stahiki yako. Ona, sina muda mrefu tangu kutoka kumzika mke wa mwanangu. Ona mke wangu amepooza mwili kwa kushoto kwa matatizo haya. Hebu kwa binadamu hata kidogo basi rafiki yangu. Ndivyo alivyoeleza Harob, lakini Idano hakumuelewa kamwe. Kama mwanao alikuwa amepanga njama na wenzake wakamgeuka, hilo mimi sijui. Hakikisha mali zangu unanipatia. Tena nataka sasa unipe ahadi ya kueleweka kabisa, ili nikija hapa hakuna tena bla bla. Nazitaka mali zangu bwana. Idano alikazia kweli kweli. Kwa kauli hizi tata za Idano ndizo zikamfanya Harob kumtelekeza mkewe hospitalini na kukimbilia nchini Uingereza haraka sana kabla hayajamkuta majuto. Brixton, UK. Akiwa jijini London, Harob hakupoteza muda, alimtafuta mtu huyo aliyekuwa amefahamika kwa jina moja tu la Abraham, kaka wa Sungaifa. Mawasiliano aliyotoa Abraham kwa mdogo wake alikuwa ni maalum, hivyo mara baada tu ya kupigiwa simu kwa namba hiyo akajua anampigia ni nani. Ndio mzee, nieleze ulipo ili kijana wangu hapa aweze kuja kupokea hapo, alisema Abraham. Harob akaeleza namna jinsi alivyo na alipo. Punde gari nyeusi kama imefunga breki pale na kutakiwa kuingia. Mapema sana walifika kwenye mji wa Brixton uliopo ndani ya jiji la London. Hawakupoteza muda kuweza kuingia kwenye mazungumzo. Kwa nini ulishindwa kumzuia mdogo wangu na kifo, Harob? Akauliza Abraham. Harob aliogopeshwa sana na sura ya Abraham. Kijana huyo alikuwa hana muda hata wa kutabasamu, anaonekana kwamba ni mtu hatari kuliko hata alivyokuwa ameelezwa na Sungaifa. Mwanangu huyu kila kitu alikuwa anakifanya kwa siri sana. Hata kuhusu kuja hapa ni yeye ambaye aliniambia wakati akiwa tayari amesha kutumia kila kitu. Aliniaga vizuri kwa ahadi ya kuonana siku inayofuata, kumbe alikuwa ana maana kwamba ni mwili pekee ndio ambao nitakaweza kuuona. Akajibu kwa uchungu mkubwa Harob. Abraham akatikisa kichwa. Alimuelewa. Hata bahasha aliyokuwa ametumiwa alikuwa na maelezo alikuwa anamtaka asimsumbue mzee huyo. Ni kweli alikuwa sahihi kuweza kuifanya kazi kwa usiri, lakini hakuwa akijua kama alikuwa akijiingiza kwenye hatari kubwa sana. Amefanikiwa kama alivyosema. Nikitazama ni kweli kabisa amefanikiwa, lakini sina hakika kama alikuwa kwa sahihi kujiangamiza mwenyewe. Ameniumiza sana Sungaifa. Kifo chake kimetuma sana ndugu zake.
Tuko wachache alafu eti anaamua kujiua. Hii ni mbaya sana. Lakini nampongeza, amefanya jambo la kijasiri sana, tofauti na ninavyomfahamu mimi. Akasema Abraham. Amesema amejiua ili kila kitu kiweze kutimia. Harob aliwahi kusema. Abraham akajinamia kwa muda mrefu na alipokuja kunyanyua kichwa chake akasema, Raitan angenishirikisha ili mapema, watu hao ningewaua kinyama sana na wala hakuna ambaye angeweza kunisumbua, lakini amenisisitiza sana kwamba nisifanye mimi kazi. Ananijua na ndio maana amesema hivyo. Anataka mwanae ndo aifanye kwa uchungu mkubwa, hasa baada ya kupewa simulizi nzima ambayo ameipitia kwa watu wabaya. Waliongea mengi sana, walijadili mengi na kusimulia yale yote ambayo Sungaifa alikuwa amepitia, maumivu yote na uzalishaji wote. Alikuja kujua Harob japo hakuona kwa picha kwa kuzuia asione, lakini ile maelezo tu yalitosha kabisa kuweza kumfunulia sababu ya binti kuweza kujitoa uhai. Harob aliapa kushiriki kazi hiyo kikamilifu kabisa, hata ikiwezekana kupoteza utajiri wake wote. Aliumia mno, alijilaumu sana kwa kutomchunguza Sungaifa kile alichokuwa anakifanya, hasa mara baada ya kuonesha mabadiliko. Hata hivyo, hakuwa na namna, kila kilichokuwa kimetokea kilishatokea. Alichotakiwa kufanya yeye ilikuwa ni kumwandalia mazingira mazuri Sungaila ya kuweza kuifanya kazi yake kikamilifu bila hata kukutana na vikwazo vya aina yote ile. Harobu alikubali na akasema kwamba kazi ya kumwandalia mazingira hayo ya kazi ataifanya pindi akirudi Tanzania, na yatakuwa ni mazingira ya siri sana yasiyofahamika kirahisi. Nitakuonyesha mwanamke mmoja hatari sana na anayeweza kumfundisha mjukuu wako kuwa hatari ili aweze kulipa kisasi cha babake pamoja na mamake. Jina la mwanamke ni Serene Joel, anaishi huko mjini Peckham. Sungaifa alisema kwamba anataka Sungaila afundishwe, asikilizishwe na aonyeshwe kila tukio ambalo mamake alikuwa amepitia ili kujazwa uchungu na hasira dhidi ya watu hao. Kupigwa, kudharauliwa na kunyanyaswa kingono. Hayo ndio ni masomo yake ili aje kuwakumbusha wabaya wake siku moja, siku hiyo atakapokuwa mkubwa, kwamba yeye ni nani na amekwenda kwa kufanya nini. Alisema Abraham. Harob akakubali. Safari ya kwenda Peckham ikaanza. Baada ya makubaliano kupita na kusubiriwa Sungaila afike umri wa kuanza mafunzo, Harob akaja Tanzania kwa ajili ya moja tu ya kuhakikisha kwamba anamtengenezea mazingira bora binti huyo ili kazi yake iwe nyepesi. Walikubaliana kwamba Serene Mbange alikuwa na jukumu la kwenda kila mara nchini humo kwenda kukagua namna maandalizi hayo yanavyokuwa yanafanywa na kujua namna gani atamtengenezea njia binti huyo. Alikuwa ni mafunzo kwa Sungaila. Mafunzo yalianza kupokea akiwa na miaka 5. Muda wa kupumzika ulikuwa ni mdogo sana. Lengo hasa la kumfundisha kwa kasi kiasi hicho ni kwamba alikuwa anatakiwa baada ya kuhitimu mafunzo yake aweze kuwa huru na masomo mengine. Mafunzo yalikuwa si ile mama. Alijiona kwamba ni kama vile alikuwa mateso, lakini hakuwa na namna. Mzee Robo kuacha kumtembelea kila mara ili kuweza kumfanya ajue kwamba hayuko peke yake duniani, bali kulikuwa na watu ambao walikuwa wakimwangalia. Baada ya miaka 15 mbele, Sungaila alikuwa amemaliza mafunzo yake na mjomba wake Abraham pia alithibitisha hilo. Sasa aliendelea na masomo yake mengine aliyokuwa akisoma. Alikuwa akisoma sayansi ya kompyuta. Muda wote ukimtizama Sungaila ungeweza kusema ni binti aliyechanganyikiwa. Muda wote alikuwa kimya kiasi kwamba wengi waliokuwa wanamfahamu walijua kwamba ni bubu. Kichwa chake kilikuwa kimejaa mawazo mengi. Alichokuwa anakiwaza ni kile alichokuwa amekipata kwenye mafunzo. Mambo mengi sana ya kuhatarisha uhai wake alikuwa yamemuumiza kichwa mno. Kuna wakati hakuijua thamani yake ni ipi, hasa akikumbuka namna alivyokuwa anatakiwa kutembea na wanaume tofauti tofauti kwa ridhaa yake na si kwa kulazimishwa. Alijiona kwamba ni kahaba kamili. Hakuwahi kupinga kwa kila alichokuwa anatakiwa kufanya. Serene Joel alimfahamu kama MT na alikuwa ni mtu mwenye misimamo mikali sana na hakupenda umjengee hoja hasa alipokuwa anataka kufanya jambo fulani. Baada ya kukamilisha ndipo hukupa maana ya kile alichokuwa anakitaka kufanya. Hii inaweza kuwa ni moja kati ya njia kuweza kuwakabili maadui zako, hivyo usijihisi mnyonge. Unatakiwa kuweza kufanya ulione kwamba ni jambo la kawaida sana. Ndivyo alivyoambiwa kila alipokuwa anamaliza kazi anayokuwa anapewa. Baada ya kuhitimu masomo yake, akili yake ilikuwa imetulia na ndipo alipoanza kupitia shahidi zote ambazo marehemu mama yake alikuwa ameziacha. Hakuwa na moyo mwepesi wa kuweza kuvumilia. Hakuamini kama mwanadamu wa kawaida anaweza kuhimili unyanyasaji ambao mama yake alikuwa ameuhimili. Aliamini kama kuna viumbe ambavyo walipitia manyanyaso makubwa duniani, basi mama yake alikuwa kinara wa hilo.
Alipomaliza video zote akahamia kwenye rekodi za sauti, alisikiliza hatua kwa hatua hadi alipokuwa ameweka nukta. Sijui watu hawa nitawaua kwa vifo vya namna gani. Siamini kama binadamu anaweza kutenda unyama namna hii kwa mwanadamu mwenziwe. Wamenitukanisha matusi mazito sana watu. Wameamua kuniacha yatima tu kwa makusudi kabisa. Kwa majeraha yaliyosababisha moyoni mwangu, na hapa sitoacha hata mmoja akiwa hai, alisema Sughaila. Sereni Joel alikuwa akimtizama tu kwa pembeni huku nafsi yake ikitabasamu. Hakika hapa ni mwangu ujuzi wangu tena na zaidi. Najihisi faraja sana kila nikiwa nipo karibu na binti huyu, najiona nimekamilika. Hata kama sijabahatika kupata mtoto hadi kufikia umri wa utu uzima, lakini nitambeba Sughaila kama mwanangu wa kumzaa. Nitakuwa naye hatua kwa hatua hadi atakapomaliza kazi yake. Hakika Mungu amenipa faraja kupitia binti huyu. Binti aliyetokea kunipa heshima ya umama ambao tangu nianze kutoa mafunzo haya kwa watoto sijawahi kabisa kupewa. Sughaila ni mwanangu na nitakufa nikiwa namsaidia. Sereni alisema namna hiyo. Machozi ya furaha yalikuwa yakimtoka kiasi hadi Sughaila akaona. Alimsogelea na kumuuliza kilichokuwa kinamsibu. Hakusema kitu Sereni zaidi ya kuipeleka mikono yake tu hadi kwenye mashavu ya Sughaila. Sughaila alijikuta naye akilia na kujilaza kwenye mikono ya mwanamume huyo. Ilikuwa ni ishara kubwa sana ya upendo baina ya watu hao wawili. Sitakuacha mwenyewe Sughaila. Nitafunga mafunzo na kuambatana na wewe nihakikishe kwamba nakusaidia bega kwa bega. Asante sana mama. Wewe ni mama yangu hata kama unaweza sikuite hivyo, lakini siwezi. Kauli ikamfanya Sereni kumwaga machozi zaidi akiwa anatizama huku na huku kuona kama kulikuwa na mtu karibu. Hakupenda watu wengine waliokuwa nao hapo wajue kama ana upendo mkubwa sana kwa binti huyo. Walikuwa wenyewe chumbani na ndio ilikuwa ni wasaa wa kuweza kufunuliana upendo wa kweli kabisa. Asante mwanangu, alitikia Sereni. Sughaila hakuamini kama mwanamke amekubali kuitwa mama na yeye. Alijikuta akisimama na kukumbatiana kwa nguvu hadi wakawa wamedondoka chini huku vicheko vile vikawa vinabubujika. Kwa mikono yake miwili alimkabidhi mikoba na kumpa mbinu za kuweza kukabiliana na watu hao wawili wa mwanzo wanaotambulika. Aliambiwa kwamba watu hao ndio ambao wangetakiwa kuweza kuzalisha wengine ambao sura zao zipo lakini majina yao hawayajui. Haikuwa tu kazi ya kuweza kulipa kisasi, bali alitakiwa kufanya kazi kama jasusi. Mbali na kulipa kisasi, lakini pia alikuwa anatakiwa kutengeneza mazingira ya kutoingia hatiani, hasa kwenye mikono ya polisi watakaoamua kulivalia njuga jambo hilo. Vyote hivyo alitakiwa kuvizingatia ili baada ya kumaliza majukumu aweze kuendelea na maisha yake bila kuwa na wasiwasi wowote. Kabla ya kuondoka nchini Uingereza na kuingia nchini Tanzania, alionana na babu yake Mzee Harobu na mjomba wake Abraham. Nini ambacho unahitaji uweze kwenda kuifanya kazi yako kikamilifu? Swali hilo liliulizwa na mjomba wake bila kupepesa macho. Sughaila alisema, nahitaji sura za bandia na mafunzo maalum ya kuweza kuzitumia. Ngapi? Ziwe na deni inayotambulika, alijibu huku akiwa anatabasamu. Jengine, babu yake naye akaongeza swali. Mengine madogo madogo, nadhani kwamba babu unaweza ukanitekelezea tu nikiwa niko naendelea na kazi yangu, alijibu Sughaila. Haraka alitafuta mtaalamu wa kuweza kutengeneza sura za bandia na akaianza kazi hiyo. Kazi ilichukua muda mrefu, ni kama miezi miwili tu ikawa imekamilika kabisa. Baada ya kukamilika kwa kazi ya utengenezaji, akapatiwa mafunzo maalum namna ya kuweza kuzitumia sura zile. Rasmi akaingia nchini Tanzania akiwa na umri wa miaka 25. Akiwa amekamilika kila idara, asiogopa kitu wala kuteleshwa na jambo lolote lile. Anakumbuka alitumia muda mchache tu kuweza kuzoea baadhi ya miji. Uelewa wake ulikuwa ni mkubwa na pia hakuwa mgeni sana na nchi hii, kwani kila alipokuwa anapata likizo alikuwa akija kwa lengo la kuweza kutembea ili kuwa mwenyeji wa nchi yake. Arusha, Tanzania. Mzee Harobu ambaye alikuwa amefungua macho yake, sura yake ilikuwa imejaa na machozi, alimtazama mjukuu wake kwa masikitiko sana kiasi kwamba Sughaila alipatwa na wasiwasi. Baba, mbona umebadilika ghafla? Akauliza. Leo ni siku mbaya sana mjukuu wangu. Unamaanisha nini? Nini hasa ubaya wa siku hii? Siku hii ndio siku ambayo babako alikuwa amepigwa risasi umbali wa kilomita 5 kutokea uwanja wa ndege hapa jijini Arusha. Ni siku ambayo iliyobadili kila kitu kwenye maisha yangu mimi. Iliondosha furaha, ikaribisha huzuni ndani ya familia hii. Maradhi na utengano usioweza kuondoshwa milele na milele.
Alisema mzee Harobu. Kwenye maneno yake alionekanika kulikuwa na kitu ambacho alikuwa anakificha. Hakutaka kabisa kumueleza mjukuu wake jambo hilo. Alikuwa tayari kufa yeye na mkewe kama alivyokuwa ameahidiwa, lakini si kumueleza Sughaila. Siku hii ndio siku ambayo aliahidiwa na mzee Idano kwamba atakuja ili kuja kuchukua mali zake, lakini upelelezi wake ulishakamilika, hivyo siku hii ilikuwa ni siku ya kumaliza kila kitu kwenye maisha yake. Na kuhakikishia babu, historia lazima ijirudie leo hii. Kama siku hii ndo baba yangu mimi aliuawa, basi na mimi siku hii na kwenda kufunga kurasa ya kitabu hiki kilichoelewesha machozi familia yetu, alisema Sughaila huku akiwa anasimama. Alikuwa amevaa kikazi zaidi, kiunoni mwake akiwa na bastola yake ambayo ilikuwa imefungwa kiwango cha kuzuia sauti. Kile kifaa kilichompa uelekeo wa eneo alilopo mtu wake alikuwa anamhitaji kilikuwa bado kipo mahala pale pale, hakijongei. Kabla ya kupiga hatua alijitoa mle ndani. Mzee Harobu akamwita Sughaila. Sughaila aligeuka na kumtazama babu yake. Mzee Harobu alifunga macho yake kwa nukta ya sekunde kisha akayafungua akisema, kuna watu wanazitaka mali zangu, wanazitaka mali za babako, na hizi ndizo zilizopelekea kifo cha babako. Kama nisingetumia akili niliyokuwa nikiitumia miaka mingi sana ya biashara yangu, pengine leo hii ningelikuwa nikilia kwa sauti isiyokauka, maana ningepoteza mali nyingi na damu zangu pia. Babako wakati akienda nchini Kenya kufanya biashara sikumpa mzigo wote. Mwingine nilitangulia siku mbili kabla ya safari yake, na niliusafirisha mimi mwenyewe kwa njia ninazojua. Wavamizi jua kama mzigo nikampa baba yako, hivyo wakafanya shambulizi. Nataka kitabu kiwe kimefika mwisho sasa mjukuu wangu. Na ile ongea kauli ambayo ilimwacha njia panda Sughaila, hata hivyo akaendelea kuongea. Kama nitakufa basi kila kitu kwenye mpango thabiti. Mwanasheria wetu atakuongoza kuijua stahiki yako. Sahau kuhusu kufa babu. Sahau kuhusu kufa kwa sababu ya hao wapuuzi. Utakufa Mungu akitaka, Sughaila alisema kisha akatoka kwa mwendo wa kasi kweli kweli. Wapi alipokuwa anaenda? Akasema kwamba kabla babu hajafa atakufa kwa mpango wa Mungu na sio kwa mpango wa mwanadamu. Ilikuwaje ikawaje? Tungoje katika sehemu ya 10 itakuwa ni ya mwisho kabisa. Hapo ndipo nasi tutafunga ukurasa wa kitabu hiki cha simulizi yetu nzuri iitwayo Jina Langu ni Sughaila. Tamani enjoy msikilizaji. Kumbuka mwisho wa simulizi itakuwa ni mwanzo wa simulizi mpya ya upelelezi itwayo The Football, yani mpira wa miguu. Ni simulizi moja tamu kweli kweli. Tukutane huko, itakuwa ni amsha kweli kweli. Mpaka sehemu ya 10 niseme bye bye. Na kukaribisha sana msikilizaji kwenye sehemu ya 10 na ya mwisho kabisa ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Jina Langu ni Sughaila. Katika sehemu iliyopita ya 9 ni pale ambapo maongezi kati ya Babu Harobu pamoja na mjukuu wake Sughaila ilikuwa inaendelea. Babu, mbona umebadilika ghafla? Aliuliza Sughaila. Leo ni siku mbaya sana mjukuu wangu. Unamaanisha nini? Nini hasa ubaya wa siku hii? Siku hii ndio siku ambayo babako alipigwa risasi umbali wa kilomita 5 kutokea uwanja wa ndege hapa jijini Arusha. Siku ambayo ilibadilika kila kitu kwenye maisha yangu. Iliondoa furaha, ilikaribisha huzuni ndani ya familia hii, maradhi na utengano usioweza kuondolewa milele na milele. Alisema mzee Harobu. Kwenye maneno yake alionekanika kulikuwa na kitu alikuwa anakificha. Hakutaka kabisa kumueleza mjukuu wake jambo hilo. Alikuwa tayari kufa yeye na mkewe kama alivyokuwa ameahidiwa, lakini si kumweleza Sughaila. Siku hii ndio siku ambayo aliahidiwa na mzee Idano kwamba atakuja ili kuja kuchukua mali zake, lakini upelelezi wake ulishakamilika, hivyo siku hii ilikuwa ni siku ya kuweza kumaliza kila kitu kwenye maisha yake. Na kuhakikishia babu, historia lazima ijirudie leo hii. Kama siku hii ndio babangu aliuawa, basi nami siku hii nakwenda kufunga kurasa za kitabu hiki kilichoelewesha machozi familia yetu, alisema Sughaila huku akiwa anasimama. Alikuwa amevaa kikazi zaidi, kiunoni mwake kukiwa na bastola yake alikuwa amefungwa kiwambo cha kuzuia sauti. Kile kifaa kilichokimpa maelekezo ya eneo alilopo mtu wake aliyekuwa anamhitaji kilikuwa kipo mahala pale pale, hakijasogea. Kabla ya kupiga hatua kujitoa mle ndani, mzee Harobu alimuita Sughaila. Sughaila aligeuka na kumtazama babu yake. Mzee Harobu alifunga macho kwa nukta ya sekunde chache kisha akafungua na kusema, Kuna watu wanazitaka mali zangu, wanazitaka mali za babako, na hizi ndizo ambazo zilipelekea kifo cha babako. Kama nisingetumia akili niliyokuwa nimeitumia miaka mingi ya biashara yangu, pengine leo hii ningelikuwa nikilia kwa sauti isiyokauka, maana ningepoteza mali nyingi na damu zangu. Baba yako wakati akiwa anaenda nchini Kenya kufanya biashara sikumpa mzigo wote. Mwingine niliutanguliza siku mbili kabla ya safari yake na niliusafirisha mimi mwenyewe kwa njia zangu. Wavamizi walijua kwamba mzigo wote nilikuwa nimempa baba yako, hivyo wakafanya shambulizi. Nataka hiki kitabu kiwe kimefika mwisho sa mjukuu wangu. Na aliongea kauli ambayo ilimwacha nje ya panda Sughaila. Hata hivyo akaendelea kuongea, kama nikifa basi kila kitu kitakuwa kiko kwenye mipango thabiti. Mwanasheria wetu atakuongoza kujua stahiki yako. Sahau kuhusu kufa babu. Sahau kuhusu kufa kwa sababu ya hawa wapuuzi. Utakufa Mungu akitaka, Sughaila alisema, kisha akawa ametoka kwa mwendo wa kasi sana. Kilichoendelea msikilizaji, nitakujuza katika sehemu ya 10 na ya mwisho, tukiwa tunafunga ukurasa kabisa wa kitabu hiki na simulizi nzuri ya Jina Langu ni Sughaila. Baada ya hapo tutakuwa na simulizi ya upelelezi na mapigano inaitwa The Football. Huko ni kwenye season. Na tumeendelea kuenjoy na kuburudika na simulizi hiyo tamu kweli kweli iliyoandikwa na mtunzi mahiri Patrick CK. Mwandishi wa Jina Langu ni Sughaila ni Ahmed Jiliwa na inasimuliwa nami director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Endelea kubaki na mimi na mambo mengi ya kujuza katika simulizi hii tamu kweli kweli. Tunaendelea. Sombetini, Arusha. Sughaila hakutaka kutumia gari. Alitembea kwa mwendo wa pikipiki kutoka nyumbani kwa babu yake hadi anafika Sombetini, pembezoni kabisa mwa mji huo. Ile alama fuatilishi iliyokuwa ikisoma umbali mfupi tu kutoka mahala alipo. Macho yake yalitazama jengo moja la kifahari lilokuwa limejengwa juu ya mlima. Lilikuwa ni jengo zuri na kubwa, utadhani hekalu. Akiwa na bastola lake mkononi, huku akiwa na pochi mbili za ngozi alizokuwa amezivaa kiunoni zilizokuwa na mikanda. Pochi hizo zilikuwa ni maalum kwa kuweza kuhifadhi magazine zilizokuwa zimejaa risasi. Alikuwa na silaha nyingine ndogo ndogo kama visu na nyinginezo ambazo zingeweza kumsaidia kwenye majukumu yake. Sughaila alijiandaa kwa ajili ya maangamizi. Aliingia kichakani akatembea kwa mwendo mkali wa kijeshi na kwenda kutokea upande wa nyuma wa jengo hilo. Aliambana ukuta hadi upande wa mbele ambako kulikuwa kuna walinzi wawili waliokuwa na silaha. Hakutaka kuharibu risasi zake bure. Alitazama kila upande ili kuona kama hakukuwa na walinzi wengine ndipo aweze kufanya mashambulizi. Hadi hapo hakukuwa na walinzi wengine, hivyo aliwahesabu kwa risasi zake wale wawili. Mmoja alimchapa risasi ya kichwa na kumwaga ubongo wake, na mwingine aliyepigwa taharuki alipokea risasi ya kifua na kwenda chini akiwa hana uhai. Alisogea kwa walinzi wale na kuwapapasa. Alipoona kwamba hakuna kitu kilichokuwa kinamvutia, aliachana nao na kuzunguka upande wa nyuma. Kuingia kwa kutumia geti la lango hilo ilikuwa ni hatari kubwa sana. Ingawa ukuta ulikuwa mrefu, lakini aliweza kuning'inia na kujirudisha upande wa ndani kimya kimya. Alitafuta sehemu akajibana na kuona kile kifaa chake fuatilishi kikiwa kinasoma eneo hilo. Kwa mwendo wa nyoka anayewinda alitembea hadi kwenye kona ya eneo la mbele. Hadi hapo hakuwa mbali na alama ambayo alikuwa akiifuata. Alipotazama mbele yake aliona gari ambalo ilikuwa imebandika kifaa fuatilishi. Alipoikuta nje ya lile jengo alilokuwa amefungiwa mwalimu wake na mama yake Sereni Joel. Jengo lilikuwa na walinzi wengi waliokuwa wametawanyika eneo lile la mbele, na kama angejichanganya tu na kuingia kwa mbele basi angelikuwa amejianika kwa maadui. Kifo chake kilikuwa hapo hapo. Kwa kasi isiyotarajiwa na yeyote aliyekuwepo pale, aliwashangaza kwa aina yake. Mlinzi mmoja mmoja alikuwa akidondoka huku asijue ni wapi risasi zilipokuwa zinatokea. Hakutaka kumruhusu adui apige risasi, hivyo alikuwa makini akijitahidi kuhakikisha kwamba anajua maadui zake walipo ndipo aweze kushambulia. Kwa mpango huo aliweza kuwadhibiti kirahisi zaidi maadui zake. Zilipigwa sarakasi za kutosha akihama kwenye gari hili kwenda jingine, sehemu hii kwenda nyingine, kufumba na kufumbua eneo lote la mbele likawa halina mlinzi hata mmoja. Sasa aliutazama mlango wa kuingilia ndani ya jengo hilo. Mlango ulikuwa na vioo baada ya kupita mlango mkubwa mbele. Alianza kwa kuchungulia ndani na kumwona mwanaume mmoja akiwa anatembea tu kwenye korido akiwa na silaha begani. Alijibana kwenye kona ya ule mlango akimsubiri yule jamaa amkaribie.
Jamaa alienda mbele na kurudi nyuma hadi eneo ambalo Sugaila alikuwepo. Jamaa alikuwa mkubwa mwenye misuli mingi, lakini wala Sugaila hakumhofia. Jamaa alipogeuka kumpa mgongo Sugaila, mwanadada huyo aliusukuma mlango na kumwahi jamaa ambaye alikuwa tayari amegeuka na silaha ikiwa tayari kumshambulia. Sugaila alimkumbatia huyo jamaa huku akiwa anamchapa risasi mbili za tumbo na moja ya pafu lake la kushoto. Jamaa alitaka kupiga kelele, lakini ile risasi iliyokuwa imemwingia pafuni ilimnyima kabisa nafasi, akabakia akiwa ameachama kinywa chake wazi. Cool down Biggie. Easy, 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 easy. Alimwambia kwamba tulia bwana mkubwa, taratibu taratibu taratibu. Alisema Sugaila kwa sauti ya kunong'ona huku akimtanguliza ule bonge la mtu kufungua mlango wa kulia kwake. Bastola yake ikiwa iko mkononi. Uzuri ni kwamba chumba kile kilikuwa kitupu. Alisukuma lile bonge likaanguka kama mzigo, naye akatoka akiwa na wingi wa tahadhari. Ndani ya dakika 15 tayari alikuwa ameshawafyeka walinzi wengi ndani ya lile jengo. Sasa alibakisha sehemu moja tu ambayo ilikuwa ni kama kigorofa hivi. Kwa kuwa tayari purukushani zilikuwa zimeshaanza mle ndani, hivyo kama kungelikuwa na mtu lazima angejiweka kwenye utayari wa kushambulia. Sugaila wakati akiwa anataka kupanda kule juu alishangaa kukoswa na risasi ambayo ilichimba sakafu. Akaruka na kujiweka kwenye kona hivi ya ukuta, lakini risasi zikaendelea kumfuata. Ukawa ni mwendo wa kuviziana. Akipiga Sugaila atapiga yule ambaye alikuwa yuko kule juu. Yule ambaye alikuwa kule juu jengo alikuwa analijua vizuri, hivyo akawa anatumia mbinu za kuhama hapa na pale huku akiwa anapeleka mashambulizi. Walishambulia kwa mtindo huo kwa muda mrefu, wakawa na kazi ya kubadilisha magazini tu. Ikitoka hii inaingia hii, ikiisha hii anaweka hii. Wakati risasi zikiwa zimekwisha kwa Sugaila, hii ya safari hii ikawa ni nafasi pekee aliyokuwa akisubiriwa na mpinzani wake. Kile kitendo cha kuchomoa tu magazini nyingine ili kuweza kubadilisha risasi ilimfumania na kuzisomba nyama za paja. Ai! Alipiga kelele Sugaila huku akiwa na hama eneo hilo na kujificha sehemu nyingine nyuma ya nguzo ya ngazi. Haikusaidia, lakini kwa haraka alifanikiwa kuweza kubadilisha magazini. Wakati mpinzani wake akiwa amenogewa na kuzidi kumshambulia, risasi moja makini ikamwai na kusomba mguu wake mmoja. Jamaa alitokwa na yowe baya kabisa huku akiwa anakosa muhimili. Risasi nyingine ikalivaa goti lake la mguu mwingine. Jamaa akajikuta akiwa na yumba yumba na kudondokea chini. Hapokuwa parefu, hivyo hakuweza kabisa kuumia zaidi ya kuvunjika mkono wake mmoja. Sugaila akamfuata na kumnyanyua. Alimburuta huku bwana huyo akiwa analalama kwamba alikuwa anaumia sana, lakini Sugaila wala hata hakumjali kabisa. Alikwenda naye hadi eneo la sebule na kumkalisha kwenye kochi. Joakim, habari yako? Alimfahamu na ndiye ambaye alikuwa ni mtu muhimu sana kwake kwa wakati huo. Ni nani wewe mwanamke? Kwa tabu alimuuliza kana Juma kwa maumivu aliyokuwa anayapitia. Sugaila hakumjibu na badala yake alisogelea redio na kuchomeka flash. Alipoichia sauti ya mkoromo wa simu ikasikika, kisha mwanamke akisikia akiwa anaita Joakim. Ilikuwa ni sauti dhaifu mno. Joakim hakuitika na huyo mwanamke naye hakuongea kitu. Joakim alipoona kimya kimezidi aliamua kuuliza, nani wewe? Joakim alikuwa kimya akisikiliza kwa umakini sauti ya Google redioni. Sauti ya yeye mwenyewe na mwanamke ambaye sasa ile sauti ndo ilikwenda kumkumbusha sasa. Bila shaka baada ya hapa hutaweza kuisikia sauti yangu tena wala kuiona sura yangu. Nimekupigia nikupe taarifa muhimu. Tafadhali zingatie. Wape taarifa wenzako kwamba kile kitendo cha kunifanyia unyama, yale manyanyaso ya kijinsia mliokuwa mnifanyia wewe na wenzako, na hapa mbele za Mungu kila mmoja atalipa kwa namna yake. Na haraka Sugaila akawahi na kuchomoa flash kutoka redioni. Joakim akatoa macho yake na asiamini alichokuwa anakisikia. Wewe ni nani? Yule mwanamke si alishapoteza maisha? Kitete kilimkaba kooni Joakim. Jina langu ni Sugaila. Bila shaka taarifa zangu unazo, akasema Sugaila. Binti wa Sungaifa? Sio tu Sungaifa Joakim, bali ni mtoto pia wa Abu Hanifa, yule jamaa mliyedhulumu uhai wake kwa tamaa zenu za kutaka mali za mzee Harobu. Tafadhali unisamehe. Sina uomo na Joakim wa kuweza kusikiliza msamaha. Nataka kujua unaongozwa na nani kwenye mpango wenu wa kishetani. Sugaila aliuliza. Joakim alijifanya hakusikia. Teke moja zito la kichwani likamchanganya na kumfanya aone mwanga wa taa unaoangaza mle ndani umebadilika na kuwa na rangi nyeusi. Macho yake yalitengeneza ukungu wa ajabu sana. Nijibu basi ili iwe afadhali kwako. Niue tu, najua kwamba ukiniua hautakuwa umenisaidia kitu, maana kila kitu kinakwenda kumalizwa sasa hivi.
Mzee Dano anakwenda kumua babu yako aliyejifanya kwamba ni mjanja kwa kuchezesha maboya tu. Kama anataka salama yake labda atoe. Alikwama na kauli yake. Risasi kutoka kwenye bastola ya Sugaila ilikichangua kisogo chake baada ya risasi kupita kinywani mwake. Ubongo ulimwagika lakini haikutosha kwake. Risasi nyingine tatu zikamsindikiza kuzimu mazima. Sugaila alipohakikisha mzee huyu amekufa, alimtupia ua Rozi kisha akatoka eneo hilo. Kituo kikuu cha polisi Arusha, Arusha Center. Jeshi la polisi lilikuwa limevurugwa haswa. Vijana waliandaliwa wakiwa na silaha za kutosha kuhakikisha kwamba huko waendako hawaendi kufanya makosa. Baada ya vijana wale kukabidhiwa kazi kwa kupewa nafasi ya mwisho huku wakiwa wanatakiwa waimalize kwa muda wa masaa 24, sasa kazi ilikuwa imeiva. Kilichofanyika ilikuwa ni mtego mdogo tu kwa kutumia ile namba ambayo mkuu wao alikuwa akiwasiliana nayo mara kwa mara, waliweza kumnasa Joakim kiulaini sana. Walipoipata hiyo namba wakaipiga wakiwa wako mbele ya wataalamu wa kunasa mawasiliano. Halo? Askari mmoja kaongea akiwa ameitega sauti yake. Halo, halo, halo. Joakim akaita, lakini upande wa pili haukuitika tena na simu ilikuwa iko hewani tu. Kile kitendo cha Joakim kuipokea simu yake lilikuwa ni kosa kubwa sana kwake. Hakushtuka kwa kuwa alikuwa yupo kwenye hali ya kuchanganyikiwa. Polisi wakawa wanaitumia simu ya Joakim kuweza kujua ni wapi alipo, kwa kuwa alichanganyikiwa kwa mambo ambayo alikuwa yanaendelea wala hata kujifikirisha kuhusu mpigaji. Yeye aliweka simu mfukoni moja kwa moja kwa kuwa kuna sauti alikuwa ameanza kuzisikia zikiwa zinamkaribia kwa pale alipokuwa amekaa. Waliandaliwa vijana wanne wenye silaha na wanaojua kuzitumia. Walipanda nyuma ya gari wakiongozwa na Inspector Ramadhani. Safari ya kutafuta kule Joakim alipo ikawa imeanza. Hawakuchukua muda mrefu kufika mahali ambako simu waliokuwa wameipiga ilikuwa imewaelekeza. Kwanza walistajabu kwa kupokea na miili miwili ilikuwa imepokonywa uhai mbele ya uzio wa nyumba hilo. Waliingia ndani baada tu ya kuipita milio na kutawanyika wakiwa wanagawana katika mtindo wa kupendeza kweli kweli. Hata hivyo, kila walipokuwa wanapita waliona miili ya vijana wengine wenye silaha wakiwa wamekufa. Walitafuta jumba zima hadi walipokuwa wamefanikiwa kuweka kituo kwenye mwili wa mwanaume mmoja mnene ambaye alikuwa amekaa kwenye kochi sebuleni huku akiwa amepakata ua mapajani mwake, ua Rose. Mtu waliyekuwa wakiwasiliana naye kwa kupitia vifaa vyao walivyokuwa wamepachika masikioni, aliwaambia kwamba mtu aliyeko mbele yao ndo alikuwa ni mtu huyo mwenye hiyo simu aliyokuwa akiifuatilia. Nyumba haina mtu aliye hai na inaonekana kwamba aliyeua hakuwa muda mrefu na ni yule yule aliyekuwa ameua na kuacha alama ya ua. Alitoa taarifa Inspector Ramadhani. Hata huyo mwenye simu ameuawa? Ndio afande. Oh shit. Sasa itakuwaje? Kila mmoja hakuwa na jibu la kutoa. Kimya kikachukua nafasi huku askari wengine wakihakikisha usalama wa eneo hilo. Inspector Rama alibakia tu akiwa anautazama mwili huo kama ambaye alikuwa akitegemea kupata majibu kutoka hapo. Lile ua alishalichukua na kulihifadhi mara akiwa anajiuliza, huyu mwanamke ni nani na kwa nini ameamua kufanya mauaji ya namna hii? Akili yake ilikuwa imeganda tangu aanze kuaminiwa kwenye masuala ya upelelezi, hakuwahi kabisa kukutana na kesi yenye kinyume nyume kama hiyo. Alisimama hapo kwa muda wa dakika 5 nzima bila kujua ni hatua gani alikuwa anatakiwa kuweza kuichukua. Askari wengine walikuwa na maamuzi zaidi, walikuwa wakimsikiliza tu amri kutoka kwake. Hata kama nitachelewa, lakini lazima nimtie nguvu huyo mwanamke. Lazima nijue sababu inayopelekea kufanya haya, alijishauri mwenyewe. Mara simu iliyopo mkononi mwa askari aliyekuwa ametoa simu hiyo mfukoni mwa marehemu aliyepo mbele yao ikaanza kuita. Afande, simu inaita, alisema askari huyo alipokuwa anarudisha mawazo kwa Inspector Rama mara hapo. Simu marehemu inaita na ni tulikuwa tunaifuatilia hapa. Unaweza kuyafuatilia mawasiliano yake? Haraka IP Rama alitoa taarifa. Bila shaka, subiri kidogo, alisema mtu aliyekuwa ametaarifiwa. Baada ya kukuruka kara, sauti ilisikika tena kutoka kwa mtu aliyekuwa anataarifiwa. Okay, pokea. Haraka Inspector Rama akapokea simu hiyo. Joakim mdogo wangu, nimeshawakamata wapo mbavu ni mtu na mkewe. Huyu mzee ni mjinga sana, hataki kabisa kulipa pesa zangu. Najua mali zile ameuza, lakini anajifanya kwamba ni mkaidi. Sasa atanipa kwa lazima. Nampeleka kule nilikuwa nimemua yule malaya mwenzao kule, najua kabisa kwamba hakuna atakayejua kwa sasa hivi. Chukua gari, njoo taratibu. Baada ya kumua tunakwenda zetu mafichoni, sawa? Hakusubiri upande wa pili utoe majibu baada ya maelezo hayo. Alikata simu mzee Dano.
Wapi mawasiliano na Sopa? Haraka Inspector Ramadhani akauliza. Uzunguni, wahini kabla hawajaondoka naona alama inajongea taratibu, alisema mtu wa taarifa. Vijana hawakusubiri, safari kaanza. Uzunguni Arusha. Acha kuvunja makubaliano yetu Harobu. Yaani kama ukileta ukaidi hapa na kuzima hapa hapa yani. Sauti kali ya mzee Idano ilikuwa inaunguruma. Mzee Harobu hakuwa na ujanja, kwani mbele yake kulikuwa kuna vijana wawili ambao walikuwa wamemshikilia vyema kabisa mitutu yao ya bunduki. Sina kitu cha kukupa Idano. Wewe mwenyewe umeona kabisa kwamba mwanangu alipopata ajali aliporwa mali zote. Mimi nazitoa wapi nyingine? Mimi ndiye nilikuwa nimepata hasara kubwa. Kwanza nilikuwa na mzigo mkubwa na wote umepotea. Pili ni kofi la shavu likamnyamazisha mzee Harobu pa. Ingawa hakupiga kelele mzee huyo, lakini alihisi maumivu makali sana. Unadhani kwamba mimi nacheza hapa Harobu? Unanifanya mimi ni mtoto mdogo sio? Mwanao hukumpa mzigo wote, na hilo unajua kabisa. Ulimpa mzigo wangu tu, huku wa kwako ukiwa umeupitisha kwa njia za panya tu pasi na shaka. Nataka ule mzigo wa Harobu tena wote, maana umenipotezea muda wangu tu vya kutosha mimi. Idano, wewe umejua kama mwanangu nilimpa mzigo wako tu? Harobu akauliza kwa hamaki. Idano akaangua cheko zito sana. Alicheka mno huku akiwa amemnyoshia mzee mwenzie bastola akasema, unataka kujua? Unataka kujua mimi nimejuaje? Harobu, kijana wako nilimuua mimi, na ni baada ya kukaidi amri ya vijana wangu alipotakiwa kusimama. Mimi ndo nilisuka mpango wa upolaji na lengo lilikuwa ni kupola mzigo wote na kukufilisi kabisa, lakini mwanaharamu wewe ulishtuka. Nilijua, akasema kwa sauti ya chini mzee Harobu. Ulijua kama mimi ambaye nilimuua mwanao? Ulijua sio? Na ndio maana ukaletea muuaji hapa jijini ili anihangaishe, si ndio? Aliuliza mzee Idano. Mzee Harobu hakujibu kitu. Alikuwa kwenye tafakari nzito zilizogubikwa na hasira kali sana. Kitendo hiki cha ukimya kilichukuliwa kama dharau kwa mzee Idano. Hapa aliwaamrisha vijana wake wawatoe nje mtu na mkewe, huku akisema, mateso nitaka kwenda kukupa we mzee, najua kabisa utaniambia mali umeficha wapi. Nikishazipata hizo ndipo nitakapokuua na mimi kutoroka hapa nchini. Hutosheki na ulivyonitia hasara Idano? Mbona nilikuamini sana Rafi? Kaa kimya kunguru wewe, alifoka mzee Idano akikata kauli ya mzee mwenziwe. Wakati vijana wale wakiwa wanamuongoza mzee Harobu huku wakiwa wamebeba mke wake, huku nyuma Idano ndo alikuwa akiongea na simu ambayo ilikuwa inafuatiliwa na askari bila yeye mwenyewe kuweza kujua. Mbona makubwa haya? Sughaila aliona gari ikiondoka kwenye viunga vya nyumba ya babu yake kwa kasi kubwa sana. Hadi hapo alijua babu yake na bibi yake walikuwa kwa matatani. Haraka akili ya kuifuatilia ile gari kwa nyuma zikamjia. Lakini akiwa anataka kuyafuata mawazo yake, ving'ora vya polisi vikasikika nyuma yake. Hiyo ilikuwa ni ishara kwamba gari ya polisi ilikuwa ikija eneo hilo. Hakutaka hata kuingia mikononi mwa polisi, lakini pia hakutaka kuacha ndugu zake waliobakia waweze kupotea mbele ya macho yake. Alichepuka na chochoro fulani hivi na kutafuta sehemu ya maficho ili kuona uelekeo ambao polisi wangeweza kuchukua. Ifuateni barabara ya Njiro ndiko alama fuatilishi na kuelekea. Mtoa taarifa upande wa jeshi la polisi alimtonya Inspector Ramadhani. Geuza gari, ifuate barabara ya Njiro dereva. Alipiga kelele Inspector Ramadhani, gari ikageuzwa kwa kasi ikifukuzia ile gari ambayo ilikuwa imeondoka hapo nyumbani kwa mzee Harobu hivyo punde. Sasa haikuwa tu kuyafuata maelekezo ya mtoa taarifa, bali walikuwa wakiona gari walikuwa wanataka kuifukuzia. Alama inasoma kwenye hiyo gari hapo ya mbele yenu. Copy, alijibu IP Ramadhani. Ulikuwa ni mfukuzano wa haja kweli kweli. Gari iliyokuwa mbele ilikuwa ipo kwenye kasi kubwa, lakini gari ya vijana wa jeshi la polisi nalo halikuwa mbali. Sughaila alihakikisha mfukuzano ule hauachi, naye alikuwa yuko nyuma akitembea kwa tahadhari kwa kuepuka kushtukiwa na wafukuzanaji. Walikuwa sasa wakipita makutano ya barabara ya Themi Hill Circuit, wakiwa wanakaribia jengo la Waka Waka Sport Bar and Lounge. Vijana, hiyo gari ya polisi iko karibu yetu sana, hivyo sasa liwalo na liwe, ishambulie tupotee. Mzee Idano ashavurugwa sasa, hakutaka hata kucheka na nyani kwenye jambo la kutafuta uhai wake. Alijua kama akiingia mikononi mwa polisi basi kinachofuata hapo ni kifungo cha maisha au kunyongwa. Hilo hakulitaka. Aliona bora awapunguze kasi tu polisi ili akimbie nchi kabisa. Vijana hawakuwa na hiana.
Walipopewa amri wakatenda kama ilivyokuwa inatakiwa. Kila mmoja akachungulia dirisha lake kwa upande wa kushoto na kulia na kumimina risasi kulielekea gari la polisi. Hey, hawa wapuuzi wanatushambulia. Askari, fanyeni kazi yenu sasa, hakikisheni kwamba lile gari halifiki mbali. Inspekta Ramadhani akatoa amri huku yeye akiwa anaukamata vyema mtoto wake wa bunduki. Hadi wanafika maeneo zilipo ofisi za Agro Tanzania Organization kwa upande wa kulia, majibizano ya risasi baina ya vijana wa mzee Idano na polisi yalikuwa ni makali kweli kweli. Sasa wakaona wanachezea hivyo, wakabadili kabisa namna ya kushambulia. Wengine walipokuwa wanashambulia na kutulia, wengine walikuwa wanaibuka, na wakati wakiwa wanaibuka ndipo wale vijana walikuwa wanachungulia ili kuweza kushambulia tena. Vijana wa jeshi la polisi walikuwa na shabaha kali sana, hasa walipokuwa wanazingatia kanuni za ushambuliaji hasa. Hivyo vijana wale walipochungulia tu kwa lengo la kushambulia, kila mmoja alipokea risasi swafi kabisa ya kichwa na kurudishwa ndani ya gari akiwa ni maiti. Mzee Idano anapiga kelele huku akiwa anaupiga ngumi usukani wa gari yake. Lile lilikuwa ni shambulio baya sana kwake. Wakati yote ikitokea, mzee Harob alikuwa ametulia kimya, hakuwa hata na silaha hata moja mwilini mwake. Zote alipokonywa na kubakishwa mweupe. Lakini hiyo haikutosha, alikuwa amefungwa kamba za mikono kwa nyuma, hivyo hakuwa na ujanja wa kuweza kufanya jambo lolote lile. Uzuri ni kwamba mke wa mzee Harob alikuwa amepakizwa upande wa mbele akiwa kushotoni mwa mzee Edano. Sasa mzee Edano alipoona polisi wakiwa wanamkaribia sana, akaona dawani kuwapunguza kasi kwa njia nyingine. Bila huruma mzee huyo alimchapa risasi mke wa mzee Harob, kisha akafungua mlango na kumsukuma nje, huku gari ikiwa ipo kwenye kasi kweli kweli. Na kweli askari waliuona mwili wa mtu ukitupwa barabarani, lakini walipotazama na kuuona ukiwa umetulia, waliupotezea na kuendelea na safari. Mtu aliyekuwa amesimama alikuwa ni Sugaila pekee ambaye alikuwa na wasiwasi sana na maisha ya babu na bibi yake. Mwili huo ulikuwa na bibi yake, hakuamini. Hasira zikampanda maradufu na kuapa kumaliza kabisa mzee huyo, ndipo roho yake iweze kutulia. Kama sitakufa nitahudhuria kwenye mazishi yako bibi. Acha nimalizane na ngwe niliyoianzisha, alisema Sugaila na kukanyaga mafuta ya pikipiki yake kwa kasi kubwa kweli kweli, akiomba Mungu zile gari siwe mbali naye. Wakati sasa mfukuzano huu wa magari ukiwa unakatiza Njiro Complex, tayari mzee Idano hakuwa na ujanja. Gari ya polisi ilikuwa ipo karibu yake kwa kiasi kikubwa sana, na tayari alikuwa ameshaanza kupokea maonyo ya kumtaka asimame kwa usalama wake. Hilo la kusimama kikondoo hakutaka kabisa litoke. Alijua askari hawezi kabisa kushambulia gari kwa kuwa ndani alikuwa na mateka. Alikanyaga mafuta hadi alipokuwa amepata barabara ya upande wake wa kushoto, alikunja kwa kasi kweli kweli. Gari ilichotwa, lakini kwa uwezo wa Mungu ilikaa sawa. Sasa akawa analitafuta kanisa la SDA. Dereva ambaye alikuwa akiendesha hili gari la polisi alikuwa ni mwenyeji wa jiji hilo. Alishajua njia aliyokuwa anaichukua mtu huyo waliokuwa wanamfukuza haikuwa na pa kutokea kwa urahisi kwa gari, hivi lazima ongeza kumkuta mbele ya kukutana uso kwa uso. Yeye hakuifuata ile gari, alinyoosha na barabara kwa mwendo mfupi, kisha alikunja kushoto mbele, akawa kama vile anatafuta kituo cha Trade Police Training Center in Africa. Baada ya mwendo mfupi akakunja tena kushoto. Sasa akiwa analifuata kanisa la SDA kwa kupitia upande mwingine, mambo yakawa ni kama alivyotarajia. Mzee Dano alishangaa kuiona gari ya polisi ikiwa inakuja mbele yake kwa kasi kubwa sana. Alifunga breki na haraka alizima gari na kutoka, kisha akafungua mlango wa nyuma na kumtoa mateka wake huku mkononi mwake akiwa na bastola. Wala hakupiga hatua nyingi. Mikono juu, endapo kama ukaidi agizo la askari basi hatutakuwa na budi zaidi ya kushambulia. Sauti kali ilimwamlisha nyuma yake, huku sauti za mitutu ya bunduki ikitoa usalama ikisikika. Hakutaka kufa kwa kumiminiwa risasi nyingi mwilini mwake, hivyo bila ubishi alinyoa mikono yake juu na kuganda kama kapigwa na shoti ya umeme mkubwa hivi. Hakuwa na uwezo wa kuweza kumshikilia tena mateka wake, alimwachia tu. Askari walimkabili na kumnyang'anya silaha, kisha wakampapasa sehemu zote za mwili wake na kufanikiwa kumkuta na bastola nyingine kiunoni pamoja na kisu. Aise, huyu mzee ni mtu hatari sana, alisema askari mmoja baada ya kutoa zile silaha. Kwisha habari yake, alisema kijana mwingine ambaye alikuwa anamvisha pingu mzee huyo. Hata mzee Harob alivishwa pingu ili waweze kuondoka naye kwa usalama wake. Tukio hili la kutaitiwa kwa mzee Idano lilikuwa likionwa mubashara na mwanamke ambaye alikuwa akilia kwa uchungu mkubwa sana. Sugaila alikuwa akilia kumhurumia babu yake kwa namna atakavyoishi kwenye upweke mkubwa katika maisha yake. Mzee Harob alikuwa amepoteza kila kitu kwenye maisha yake.
Hii ilimuuma sana, lakini ndani kabisa ya nafsi yake alikuwa akitabasamu kwa kufanikiwa kukamilisha kazi aliyokuwa amepewa na marehemu mama yake. Na kwenda kuhitimisha kazi yako mamangu, tena ndani ya muda mfupi mbele. Lakini na huzuni kwa kuwa ahadi ya bibi haijatimia. Bibi alitaka anilete kwenye kaburi lako nije tu kukuona kama ulivyokuwa umewachia maagizo kwamba baada ya kukamilisha kazi uliyokuwa umenipa ndipo nije kukuona ulipolala. Alisema kwa sauti ndogo Sughaila huku akiendelea kushuhudia kinachofanyika mbele yake. Asaboto lake ikiwa makini kabisa mbele kuitafuta shabaha makini kabisa. Inspekta Ramadhani alipomaliza kutoa taarifa ya kufanikiwa kumkamata adui ambaye alikuwa akiwatoroka huku akiwa amemteka mzee Harobu, aliachana mawasiliano na kutoa amri wazee wale waingizwe garini huku mzee Idano akiwa yupo kwenye ulinzi mkali. Mzee Harobu kwa umaarufu wake mkubwa kama mfanyabiashara maarufu nchini hakumtilia shaka kubwa zaidi alikuwa amejenga hisia kwamba huenda mzee huyo alikuwa anatakiwa kutoa kitu fulani ili kuweza kuachiwa na mzee mwenzake. Kitu kilichokuwa kinaumiza vichwa askari hao ni mzee Idano kumiliki genge kubwa la maadui lililokuwa linasambaratishwa na mtu asiyemjua kule kwenye lile jengo lililokuwa pembezoni mwa mji wa Sombetene. Nani ambaye alikuwa anahusika na mauaji yale na kwa nini? Kwa nini mzee Harobu akutwe kwenye hatua mbaya kabisa ya kutaka kutoroshwa huku akilalamika kuwa mkewe ameuawa na kutupwa kule barabarani? Nini kimejificha nyuma ya tukio la kihistoria? Maswali yote yalikuwa yakipita kwenye kichwa cha Inspector Ramadhani na wenzake hadi hapo Inspector Rama alijisifu na kuamini kwamba anakwenda kujua mengi yaliyokuwa yamefichikana. Wakati vijana wakimshurutisha mzee Idano aingie garini, kitu cha kustajabisha kinatokea mbele ya macho yao. Bila kujua risasi ilipotokea, walishangaa mzee Idano akisukumwa mbele kwa nguvu na kupigizwa kwenye bodi la gari akiwatoka mikononi ya askari na kudondoka chini. Kichwa chake kilikuwa kimetobolewa na kufumuliwa vizuri tu kiasi cha kuweza kufanya ubongo wake uliochanganyikana na damu kumwagika hovyo. Haraka Inspector Ramadhani aligeuka na kutazama risasi ilipotokea, akakutana na sura ya mwanamke ikiwa inamtizama kwa uzuri kabisa, huku mwanamke akionekanika kuwa na hasira sana. Akiwa hata hajafanya maamuzi, mwanamke huyo alivua begi dogo mgongoni na kulitupa chini na kudandia pikipiki yake akatoweka eneo hilo. Haraka Inspector Ramadhani alikimbilia lilipo begi na kulifungua. Ndani ya lile begi alikutana na bahasha kubwa ya kaki na bahasha nyingine ndogo. Alipogeuza ile bahasha ndogo haikuwa na maandishi yoyote. Akafungua na kutazama ndani, aliona flashi moja yenye rangi nyekundu ikiwa pweke bahashani. Alifunga kisha akahamia kwenye bahasha kubwa. Alipogeuza ile bahasha kubwa alikutana na maandishi makubwa yaliyoandikwa kiustadi kabisa. Inspekta Ramadhani, huu ndio ukweli wa tukio zima. Tukio liliniacha na vidonda visivyopona. Nilipoona wapelelezi wanachelewa kuweza kuifanya kazi yao ili kuweza kutakiwa kuwajua waliokuwa wameniulia baba yangu, niliamua kuingia mwenyewe uwanjani. Tafadhali jipeni muda wa kufuatilia kila kitu hatua kwa hatua. Mtaujua ukweli wa maovu tuliyofanyiwa. Msihangaike na mimi maana sitawafaa kitu tena. Jina langu ni Sughaila. Kazi inamalizikia Mbauda. Wakati mziki mkubwa ukiwa unatikisika ndani ya nyumba ya kawaida huko Mbauda, Sughaila alikuwa anaigisha pikipiki lake eneo la mbele ya nyumba hiyo ambayo haikuwa na uzio. Moja kwa moja akaelekea kwenye mlango na kunyonga kitasa. Mlango ulifunguka akaingia ndani. Eneo la sebuleni lilikuwa tupu, hakukuwa na mtu na redio kubwa pekee ndio ambayo ilikuwa inatoa sauti. Alisogelea redio na kusimamisha mziki kuchomoa flash kisha akachomeka ya kwake. Kitendo hicho cha kusimama kwa mziki ghafla kilimshtua mwenye nyumba ambaye alikuwa yuko chumbani akibadili nguo baada ya kutoka kuoga. Akasikiliza kwa muda lakini hakusikia chochote. Akijua labda umeme ulikuwa umekatika, akawasha taa humo ndani, taa ikawaka. Alipenda sana muziki mwanaume huyu, hivyo akajua labda tu kuna tatizo lilikuwa limejitokeza huko. Haraka akiwa na bukta nyepesi akakimbilia sebuleni. Kabla hajafika alishtushwa na sauti ya redio. Na kilichokuwa kikiendelea redioni ilikuwa ni sauti ya maongezi aliyowahi kuyafanya na mwanamke mmoja zaidi ya miaka 20 iliyopita. Sauti hizo zilisikika hivi: Fundi, asante kwa kunifanyia kazi yangu kwa weledi mkubwa sana. Oh, nilitaka kusahau kukupa haki yako ya msingi. Hapana, usifanye hivyo Sungaifa. Hutaki kushiriki nami ngono leo? Fundi, umeshiriki kumua aliyekuwa bosi wako Abu Hanifa Arobu.
Fundi alipagaa kwa hicho alichokuwa kisikia. Yeye hakutaka kabisa kubakia na kumbukumbu yoyote ya kitu hicho. Alikumbuka alimpa vyote marehemu Sungaifa. Ni nani huyo ambaye leo hii eti ametokea na kumsikilizisha? Hilo likamchanganya sana. Mtu aliyemsikilizisha alikuwa ni mwanamke. Alikuwa amekaa kwenye sofa huko akiwa anamtizama kwa ghadhabu usoni. Wewe ni nani? Aliuliza fundi huko akiwa na kitetemesho kikubwa sana. Kwa nini ulishindwa kuifanya kazi ya kuwataja waliokuwa baba bila hata kurubuniwa kwa ngono tu na fedha, fundi? Akauliza Sungaifa. Fundi hakuweza kujibu. Miguu aliona ikiwa inamtetemeka, mwili ukimwisha nguvu. Alijishangaa kwa nini mwanzoni wakati akiwa anaomba kuifanya kazi hiyo hakujiuliza mwanamke yule alikuwa anautaka huo ushahidi wa kazi gani labda. Sasa ndo anagundua, lakini ile kauli ya kwamba mtakuja kugundua mkiwa mmeshachelewa ikamtahayarisha. Nataka ujue mwenyewe, alisema Sughaila huku akiwa ananyanyuka kutoka kwa chini na kwenda kumpa fundi bastola. Akarudi kukaa pale sofani huku akiwa amemnyoshia bastola. Fundi alitafakari sana na kuona bado alikuwa akipenda kuishi. Alijiwekezea kiasi kwamba sasa alikuwa na maisha mazuri tu, aweje ajiue. We. Kitu kilichomjia kichwani aliona ni kumwahi tu mwanamke huyo. Haraka sana alinyosha ile bastola kwa Sughaila na kufyatua risasi, lakini alishangaa vyuma vitupu vikiwa vinagongana. Bastola ilikuwa haina risasi. Hapo alimwona Sughaila akiwa na tabasamu. Wewe ni nani mwanamke? Tafadhali uniache, usiniue. Alilalama fundi. Sughaila akanyanyuka huku anamwambia, jina langu ni Sughaila. Hakuna alichoweza kukisikia tena. Risasi mbili zilifumua kichwa chake na kumlaza chini akiwa buliani. Mpaka hapo msikilizaji, neno unaloliona katika script yangu kutoka Bwana Ahmed Jaliwa, neno tamati. Kwa lugha nyepesi alimaanisha mwisho. Na ndio mwisho wa simulizi yetu tamu kweli kweli. Toa jina langu ni Sughaila. Natumai umeenjoy, lakini mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi mpya The Football. Ni simulizi ya kipendezi. Matamu Rumbi, si mnamjuaga? Ndio yuko humo ndani ya huo mchezo mzima wa The Football, yani mpira wa miguu. Patrick CK ndo mtunzi wa simulizi hiyo, kwa hiyo usikose. Ndani ya SMix App utaipata mapema sana. YouTube channel Simulizi Mix pia itakuwepo pale. WhatsApp 0677062012 itakuwepo kule. Kama enjoy basi hakikisha unagonga samba hapo hapo, yani kwamba unagonga ma likes ya kutosha, ma comments ya kutosha, alafu tukutane kwenye simulizi mpya papa hapa YouTube channel Simulizi Mix au ndani ya SMix App au WhatsApp. Niseme ciao.